Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture c'est à table.
Je pense que la radio, c'est un outil où on est libre de donner ses arguments, ses propositions au maire de ville et même au président.
Jambo wasikilizaji wapenzi wa kipindi Watoto Radio kwenye Bora FM 3.5 MHz. Tunapeperusha habari kutoka mji wa Goma, mashariki mwa nchi ya Kongo. Sikiliza Watoto Radio kila siku ya sita na saa 8 ya mchana. Siku ya leo tunaongelea kazi mbalimbali zenye badada na mamama banafanyaka kila siku kunyumba bila kupata mshahara yoyote. Kazi za namna kama na hiyo zinaitwa kazi bila mshahara, yani le travail de soins non rémunérés. Kwa utangazaji wa kipindi Watoto Radio siku ya leo uniite Nicole Barungu. Ndani ya kipindi Watoto Radio mtasikiliza maoni ya wakaaji wa mji wa Goma kuhusu kazi bila mshahara. Kuna mama mmoja ambaye atatueleza ni namna gani anavyotumika hizo kazi nyumbani kwake. Na kwa sehemu ya pili mtasikiliza mwanasaikolojia Sikulimwenge Vincent, yeye atatueleza ni vipi kazi bila mshahara inaleta shida kisaikolojia ya binti pia na ya mama. Karibu.
Kipindi Watoto Radio, hakuna noma.
Munakuwa mkisikiliza kipindi Watoto Radio. Kama nilivyowaeleza hapo mwanzo, tunaongelea mada inayosema habari za kazi bila mshahara. Je, unajua ni kazi gani wa mama na wadada wanaziendesha nyumbani pasipo malipo yoyote na muda mwingine bila hata neno la kuwashukuru? Tunakutana na wakaaji wa moja hapa mjini Goma na wana ya kutueleza.
Kazi za bila mshahara kwa mwanamke na kwa msichana zinaweza kuwa na madhara mengi kama vile trauma, na mara nyingi huwa zinapunguza estime personnelle, confiance en soi. Saa gisi mwanamke ataona ke wanamwacha kunyumba, anajisous-estime, anasema donc yeye hawezi kufanya kitu. Na mara nyingi zinatumaka wanamke kukua mumakakungu, comme on le dit souvent, bamingi ile kushinda kunyumba banapoposha sana, na zile kazi zinatumaka lutte yenye banamuke bako amo ya parité 50-50 haikuwe effective, juu mwanaume atasema mie minenda kukazi, wo bakie na kazi zote za kunyumba, na hata mwanamke anachoka kuchunga batoto, kutumika kazi zote za nyumbani, bwana aisema msaidie. Donc binaletaka maproblème za mingi psychologiquement na zinaweza kuleta magonjwa ingine ingine.
Mpe anaweza kuwa troublé na kwa wenye anaweza kuwa nafanya venye hawezi kuwa nafanya, kwa vingine anaweza kuwa nafanya inampitia, na kwa venye vinaweza kuwa vinampitia mkichwa, hata inaweza kufanya vyote ya vile kuhusu watoto, eh? Kuhusu watoto, kuhusu ashughulike na mambo yake ya ndani ya watoto ya kazini. Yani kweli sijue kama haizi kajitoa mwenyewe, inabidi apate msaidizi wa kumsaidia kuhusu mambo kama hayo.
Hatari ni za mingi sana. Sakisi analamuka asubuhi ye peke anafaa kazi zote za nyumbani, magharibi analala vile usiku aishachoka tena analamuka vile kesho. Hana wakati ya kujidetendre, hana wakati ya kutoka asena atoke ajipatie raha, binamshinda. Na anapasha tumika, anapasha tafuta kazi, anatumika kisi wengine wanatumikaka, mimi tu kazi ya mnyumba tu njo kazi.
Kisha kusikiliza maoni ya wakaaji kutoka mji wa Goma, tunampokea mpasha habari Laurence Wasingia ambaye alizungumza na mama mmoja kuhusu kazi anazoziendesha nyumbani kwake. Hapa sikiliza maongezi yao.
Mama Georgette Mukungo, unakuwa mama wa miaka 50, una watoto 11, unakaa katika kata la Kiziba ya kwanza tarafani Nyiragongo. Kwa siku ya leo tutaweza kuongelea kazi ya bila mshahara. Ni tangu muda gani uko kwenye unyumba?
Mwaka 1985.
Ni aina gani ya kazi bila mshahara unazozifanya mara kwa mara ukiwa nyumbani?
Aina za kazi za bila mshahara ni zile za kunyumba, kuchunga watoto, kufula, kupiga, kwenda kusoko. Ni kazi zenye zinachokesha sana na zinasumbua akili na mwili yote nachoka, oro hakuna mshahara.
Namna gani shughuli hizo zinahatarisha afya yako kiakili?
Inahatarishaka afya yangu ya kiakili juu wakati mimi nachoka sana, mimi nazunguka wapi, hakuna na mwenye ataniambia merci. Cha kukushangaza saa baba anakuya wa nyumba iko nakwambia mimi siyota kazi yenyewe unafanyaka mwa hii nyumba. Unakutana kabisa akili inahangaika sana. Roho inaluma, unakutana mtu anaishi tu iko wa mavikwazo vikwazo mu maisha.
Unakuwa na mawazo gani kuhusu heshima kwa hiyo kazi ya bila mshahara katika jamii, ndani ya société, namna gani watu wanaconsidérer ile kazi?
Watu wanaonaka ile kazi sa vile ni kazi yenye haina maana majamaa. Unakutana bamwa banaizarau, bengine nabo vile vile banaona tu sa vile unashinda koko naikala, gine ba mingi sana banaionaka haina maana.
Kipindi Watoto Radio, hakuna noma.
Tumalize kipindi hiki tukimpokea mwanasaikolojia Semu Vincent ambaye anajieleza kwenye maike yake Baby Kibira kuhusu matokeo kisaikolojia ya kazi bila mshahara.
Jambo psychologue Semu Vincent.
Hujambo mpasha habari.
Ni nini hatari ya kazi ya bila mshahara kwa afya ya kisaikolojia ya mwanamke nyumbani?
Ni kwamba kuna matokeo mengi kwenye hali ya kisaikolojia, kwenye afya ya kiakili ya mtu wakati huyu anatumika pasipo kupata mshahara. Unajua mshahara ni mojawapo ya mambo ambayo yanasaidia mtu kwa hali ya kisaikolojia kuweza kupata afya nzuri, lakini wakati mtu hana mshahara, wakati anakuwa akitumika zaidi sana mwanamke huyu anakuwa mwenye kujihukumu, akijiswali maswali mengi: kwa nini mimi? Kwa nini wengine wanapata mshahara? Kwa nini mimi sipate mshahara? Kwa sababu wakati mtu apate mshahara inakuwa ni vigumu kuweza kutekeleza mambo fulani fulani ambayo mtu anakuwa akifikiria kama vile malengo, na hii inasukumia mtu kuto kujiamini, yaani kuweza kuwa na ile ambayo tunaita katika lugha la Kimombo sous-estimation, na inaweza kusukumia wengine kuweza kuwa na ugumu wa kuweza kusinzia, ugumu wa kuweza kujadiliana na wengine, ugumu wa kufikiria kwamba huyu ambaye anakuwa akimtesa mtu ni watu wote ndio wanakuwa hivyo. Ni kwamba kuna madhara mengi kwenye hali ya kisaikolojia ambayo inaweza kusukumia mtu ambaye anatumika bila mshahara na kutokuweza kuna wale ambao wanafikia hata kufikia malengo ya kujimalizia maisha kwa sababu wanaangalia kwamba maisha yao hayana thamani. Kuna mambo mengi mpasha habari ambayo yanasababishwa na hali ya mtu ambaye anakuwa akitumika kazi pasipo kupata mshahara.
Ni wakati gani hiyo kazi inaweza kuwa hatari kwa saikolojia?
Ni wakati wote, walakini zaidi sana wakati mtu anakuwa akitaka kutekeleza lengo fulani, akitaka kujibu kwa haja fulani ambayo anakuwa nayo, na wakati apate nguvu, apate uwezo, apate pesa ya kuweza kujibu kwa jambo lile, ni kwamba hii inaweza kumwathiri kwenye hali yake ya kisaikolojia na kuweza kumsukumia yeye kuweza kuwa na hata magonjwa ya kisaikolojia wakati anakuwa akiangalia kwamba hana uwezo ya kuweza kujibu kwa mambo fulani fulani ambayo angeweza kutekeleza yeye kama vile mzazi, Yeye kama vile sijui mama.
Asante sana Papa Semu Vincent kutujibia kwa hizi makestion zetu. Nadhani msikilizaji mpenzi umepata fundisho kuhusu kazi ya bila mshahara ama travail de soins non rémunéré. Tunakushukuru, asante.
Asante kwako Semu Vincent kwa kukubali kujibu kwa maulizo yetu ndani ya kipindi Watoto Radio. Tunakuwa tukiongea kuhusu kazi bila mshahara, yani travail de soins non rémunéré. Hizo ni aina ya kazi mbalimbali wa mama wanaziendesha pasipo kupewa mshahara yoyote. Kulingana na utafiti wa Radio Rurale Internationale, hizo kazi zinakuwa za aina mingi, ni kama vile kazi za kutengeneza nyumba, kusukula masahani, kupokea wageni, kupeleka watoto shuleni ama kuchunga wagonjwa. Hizo kazi zinaleta wasichana wengi ndani ya bara ya Afrika kukosa muda wa kuenda shuleni, kujifunza ama kujitegemea kiuchumi. Furaha yetu ni kwamba mlikuwa wengi kusikiliza kipindi hiki Watoto Radio. Mtangazaji wake alikuwa Nicole Barungu. Shukrani kwa waalikwa wetu wote waliokubali kusema ndani ya kipindi hiki. Shukrani pia kwa wanamemba wote wa kampeni Watoto Radio kwa kuhimiza wasikilizaji kuhusu kazi bila mshahara. Kwa kukutanana tena juma ijayo. Chao.
Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture à table.
Je pense que la radio, c'est un outil où on est libre de donner ses arguments, ses propositions au maire de ville et même au président.